Kuna mtu alisema mahali, kinachofanyika kwa giza baadaye huja kwa mwangaza. Mnaweza fanya vitu, unaweza fanya kitu uone tu mtu fulani hajui, oh, hawatatuona, oh, wacha tufanye chini ya maji, hakuna mwenye anaweza jua. Lakini vile hiyo kitu inaanza kujulikana, hautakuwa na mahali pa kujificha. Hautakuwa na mahali pa kujificha. Tumekuwa tukiona vitu kwa giza, kwa giza, kwa giza. Kabla nikuulize hii swali, have you subscribed to Nelly TV Updates? Subscribe, my people. Subscribe to this channel. Subscribe and all shall be well. Subscribe. So wacha nikuulize hivi. Wakati Officer Charles alikuja kwa Senior Dev akaanza kusema anamsaidia mission, kama mtu angekuja akwambie huyo ofisa ni gaidi, tungekubali kweli? Niambie tu, tungekubali? Hatungekubali. Hatungekubali. Kwa sababu alikuja na ile roho ya utu, roho ya kusaidia. Hatukujua kuna unyama ndani ya Charles, hatukujua hiyo. But amefanya hizo vitu zote, baadaye ndio hizi maanza kujianika tu. Si ndio hizi maanza kujianika? Na tulikuwa tunakaa mahali tunajiuliza, hawa magaidi hizi bunduki wanatoa wapi? Hawa magaidi wanatoa wapi bunduki? Unapata mtu ako na bunduki hata imeshinda ya DCI. Imeshinda ya DCI. Imeshinda ya DCI. Wanatoa wapi hizi bunduki? Si mmesikia sasa? Kumbe Bravo anafanya kwa agency ya security. Meaning Bravo ndiye ana supply hizi bunduki kwa magaidi. Bravo ndiye ana supply hizi bunduki kumbe. Na hiyo agency hiyo inafaa itafutwe, huyo mkubwa mwenye anaisimamia aulizwe maswali 1 2 3. Hizi bunduki zinapatikanaje kwa magaidi? Hiyo security agency inafaa kuwa inaulizwa maswali mingi sana. Pia Gateman amesemaje? Bravo na Charles wao ndio utafuta hizo apartments ama hizi malands, hizi manyumba zenye zinahitaji watu wa gate wa waajiri. So kuna vile huwa wana communicate na landlords walete watchman, na kumbe huyo watchman ni gaidi. Huyo watchman ako kwa genge, meaning Nairobi vile huwa mnasikia kampuni sijui, kuna kampuni sijui imeibiwa vitu, imeporwa mali ya vitu nini nini. Oh, kuna hii estate waliingia usiku wakapiga watu wakawaua wakabeba vitu. Oh, kuna hii apartment. Oh, na mlango na I'm sure kuna kuanga na cameras. Kuna kuanga na cameras. Hata kwa nani penye nani alikuwa anaishi? Njagi, penye Njagi alikuwa anaishi kulikuwa na kamera. Huyo watchman alisema kulikuwa na kamera akafunika kitambaa. Kumbe hata huyo watchman alikuwa gaidi. Vitu inaanza tu kujileta yenyewe. Vitu zinaanza tu kujileta. I think hiyo wakina nani hawakuwa wanajua. Wakina Elvo hawakuwa wanajua kwa sababu walisema walikuwa tu wanaweza meet once na hauwezi muona vile, na akikuja walikuwa wanainama chini, wao ni kusikia tu footsteps akienda akienda. So I think hawakuwa na information mzuri, hawakuwa na information ile walikuwa wamepata, bado hawakuwa wame capture information enough kuhusu Bravo. Wao walikuwa wanajua tu anasponsiwa na magavana, anasponsiwa na OCPD au watu wenye kwa gava, wao ndio walikuwa wanajua tu hivyo. But huyu Gateman Na huyo Jeff. They know everything. Saa hii hakuna kusweti. Saa hii ni kuita, ita, ita, ita. Chukua simu, ita, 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 ita. Ita kuje. Na please Fred and Senior Dave, mtu asiwaambie anawapeleka penye ako, alafu anawapeleka msituni. Kwa hiyo forest, msikubali. Endeni mahali penye mnaweza, yani penye wale wengine hata wakifikiria kukuja hawawezi fika. Mwambie huyo mgaidi, mwambie akuje mahali fulani. Akuje hapo. Kwa sababu muko msituni ni danger. Msiende msituni, msirudi msituni. Kama ni mtu kuitwa, akuje. Mtu aitwe. At least akuwe far from hiyo msitu. Whereby hata kama hao kuna magaidi wengine wanaweza ona vita, wakuje wasaidie, ishindikane. Okay. So ma landlord kumbe wanakulanga pesa wako kwa, yani hii ni biashara tu. Hii ni biashara. Landlords are connected to these goons. Wako connected. Mbona hata vile huyo landlord wa hapo kwa Senior Dave anachati na huyu mwanamke caretaker huyu. Yaani hata ana ashtuki. Anasema achana na huyu mtu ni rafiki yangu. Ashtuki, kumbe anajua kenye kinaendelea. Kuna landlord wengine wako very strict. Sijui ni hao landlord wanakuanga very strict ni wa mareserve wenye wananga shughuli mingi ama shida inakuanga wapi? Sijui ama landlord wa reserve ndio hawakuangi na shughuli mingi, so wanakuanga strict sana kwa land zao ama kuna nini? Kwa sababu wao watu wako na apartments kubwa, ama ni kwa vile wanashika pesa mingi, hawana time hata kuuliza huyu mwenye unaniletea kwa gate man ametoka wapi, hata akupatie ID, hata yani nani ni vitu zenye wamezoea kufanya huko Nairobi. Oh my God. Very bad. Na kumbe Chelsea ndiye alikuwa mastermind. Yaani mnaajiri hapo mtu ndio mpate Senior Dave. Mnaajiri gaidi as watchman ndio wakuja wafungulie, mwende mdhulumu mtu mahali. Mwende mdhulumu mtu mahali. Officer Charles, nimeona umeingia kwa nyumba ya Senior Dave. Sijui unafanya nini huko. Ni next episode. Wewe utafikiria unahangaisha Senior Dave baadaye tu. Wewe ndio utarudi tu pale na msamaha yako. Wewe ndio mambo yote yenye unapanga itakugeukia tu. Kaa ukijua hivyo. Mungu wetu hatalala na halali na halalangi. Upende usipende. Wewe pangeni mipango zenu hizo miovu, but hazitawapata Senior Dave na DCI Frederick, hazitawapata. Maombi yetu naye ni hii moja kwa moja. Tunaangusha hii, tukiangushia huku, mapasta wanaangushia huku, mafans wanaangushia huku, WhatsApp inaangushia huku. Yaani maombi inachapa tu kila kona. Hamtaweza my friends. Just give us our people. Huyo Officer Jared, Baba Dave, huyu Jeff anajua penye wako. Na huyo mtu mwenye wana communicate wanasema Baba Meno. Remember akina nani Elvo alituambia Baba Kafue amepewa jina Baba Meno. So I think and I am sure anaweza kuwa huyo mwenye wana communicate anaweza kuwa Baba Kafue. Juu walisema wamempea jina Baba Meno. Na kumbe tena niwaulize, hey, mmeanza kuhangaika. Kumbe hakuna ofisa mwenye ako pande yenu saa hii. Ati mkishikwa mnaweza ozea huko. Okay, that is good. Unajua huyu Charles alitucheza sana. Alikuwa anashika magaidi, kumbe anawatoa tu. Hata hakuna chenye walikuwa wanalipa. But saa hii you have to pay na mtafilisika. Hata Illuminati yenyewe imefilisika saa hii haina say. Ni nyinyi kumrudia Mungu, acheni hiyo maneno yenu. Acheni ugaidi. Hey, very bad. Very bad. Very bad, very bad. Tumeshajua kila kitu sasa.
Sasa tunataka tuende nalo nalo. Unaona hawa wawili Watchman na Jeff, hawa ndio watatuletea watu wetu, hao ndio wanaleta watu wetu. My people, bye bye, subscribe. Let's wait the next episode.